Oh, ndio hivyo.
Ndio hivyo nilikwambia. Kila siku nalishwa ugali na misumari ya bati kule ndani.
Wewe. Yaani dagaa Kigoma.
Cheki nilipopauka mwenzako.
Mama. Yaani ngozi hii.
Ndio hii nimepauka paka basi.
Mafuta ya kula.
Ya kula yale ya 300 mengine.
Mimi nilisema waifu, mimi nilisema ukinikubalia mimi kila kitu kitaenda sawa. Umeona sasa? Yaani wewe ndio mpaka mafuta ya kula. Hey. Sasa hizi hapa tunatoka, cha kwanza ni shopping,
Kweli.
We baba, hebu subiri.
cha pili ni madaba.
Hapa ndo Kenya. Wewe umeniambia unaenda Kenya. Haujaniletea hata shilingi 10 nyumbani.
Mke wako?
Nisikilize nikwambie.
Ah, hamna.
We dada.
Wewe blaza njoo. Kaka.
Wewe kumbe ndo ndamchia jeuri mume wangu aniachie hela nyumbani.
Kwani naye mume wako huyu?
Hivi wewe unijui vizuri.
Nani?
Unijui vizuri.
Dada jamani, jamani,
Bas.
Wewe unijui vizuri.
jamani.
Bas, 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 wife. Unaona unapunguza hasira naomba.
Huyu nani?
Toka.
Ah, huyu
Huyu
Tunaenda wapi?
nani? Wewe si umeniaga nyumbani nenda kwa mama mdogo wewe.
Ha.
ni bodaboda lakini mume wangu.
Wewe sema
Huyu ndo. Hebu niambie huyu nani?
Ni mume wangu lakini huyu ni bodaboda.
Boda boda vipi? Boda boda vipi huyu?
Yaani
Subiri sasa. Unajua kwambia kitu kimoja.
blaza kwa mkeo.
Mke wangu huyu.
Sasa usinipige sasa.
dada na mimi huyu mume wangu.
Unanipiga wife. Na sasa mbona mtaka mnione? Kwa mimi mna makosa peke yangu? Kwani nyinyi mmetokea? Nyinyi mmetokea wapi?
Mimi nimetoka huko kwenye mizunguko yangu.
Ah, mnajikuta nyinyi wa Samaria.
Na ndo maana nimepata taarifa hizi, nilikuwa nazunguka zunguka nikasema kwanza
Sasa
Najikuta
nifanye
unabidi tumalize.
subiri Yesu. Wife simama hapa. Unajikuta Msamaria sasa wewe, unajikuta Msamaria.
msamaria wa nini?
Unajikuta una wivu.
Kwa kivipi?
Blaza na wewe una wivu. Wote mna wivu.
Kwani mume wangu umetoka wapi?
Wewe tulie mke wangu.
Umetokea wapi? Na mbona mmekuja wote na huyu dada?
Ile siku nimekufumania message ukasema message si za mjomba wako, mjomba wako.
Kweli
Blaza.
Gani? Wewe alikuwa mjomba wangu.
ndio huyu dada?
Wewe utulie.
Wewe samani dada, huyu mume wangu.
Tulie jamani, tuyamalize jamani.
Na wewe mwenyewe
Nakushangaa.
Kwani tumalize.
mume wangu pia.
Sasa blaza, unajua hii tumalize.
Hapana, wewe huyu nani?
Wewe nimekwambia utulie wewe mke wewe.
Huyu nani?
Tumalize tu hapa, si unajua.
Hapana, so hivi hatumalizi hivi.
Wewe
Tumalize hivi vipi?
Ah, sasa
Vipi tumalize hivi?
tuyamalize.
Hapana, hapa hakieleweki.
sawa.
Mimi nyumbani hamna hata mia mbovu vile uliacha mezani.
Basi blaza.
Sijui unanisoma.
Basi tumsikilize blaza bana.
Basi tufanye hivi blaza. Vizuri.
Usiangalie.
Ah, sawa, msikolomeane na nyinyi.
Sasa msigombane.
Umeona sasa? Hapa blaza, sisi ni wanaume. Mimi mwanaume, hawa kama Mungu alivyosema tuishi nao kwa akili. Akili zenyewe zishatushinda. Ushaelewa? Mimi wazo langu ni zuri tu. Kwamba kwa sababu umetoka kumnaniliu na wife material naye mpenda nimemwaga.
Nasemaje?
Subiri sasa.
Tulie, tulie.
Umeshaona? Nimeshamwaga razi. Na mimi nishamwaga razi. Mimi naona vizuri ningeendelea na nani na mke wako.
Sikuwa namtaka chukua mjitu wako uondoke naye.
Wewe tulie, tulie, tulie. Mimi sijaelewa. Yaani uende kwa mdabangule mke wangu na mimi niende nikadabangule hapa.
Tena.
Sijasikia. Unasemaje yani? Sijaelewa.
Sasa sasa.
Ngoja. Wewe baba, sogea hapa. Wewe dada, sogea huko.
Unajua?
Anauma eh? Mke anauma eh?
Kaka, mke wangu namjua, unajua.
Unamjua vizuri?
Siwezi kaka.
Wife, tukaongea tu nyumbani wife. Wife tukaongea nyumbani.
Jesus! God have mercy upon us.